Huku nyuma tulikotoka tulikuwa hali yetu sio shwari, na hata mnaangalia hili jiji tunasema linakuwa sana, jiji la Dar es Salaam. Leo hii ukitaka kuona ladha ya jiji la Dar es Salaam, uwe unashuka na ndege katika jiji la Dar es Salaam, alafu rubani wa ndege afanye makusudi asikupitishe maeneo ya Mbezi huku, ende akupitishe maeneo ya Majohe huku Vingunguti, afu ulendi pale. Ukiwa Mtanzania utatamani kama vile uiname unajifanya unavaa socks, hutaki kuona mji wako wa Dar es Salaam. Mji uko hovyo, umejengwa kiholela. Hata athari, mfano moto unapotokea, hata gari la kwenda kurescue watu linashindikana. Na hatujafanya research ya kutosha kuona athari za miji yetu ilivyokuwa holela. Ni majanga mangapi tumeshindwa kuweza kuwaokoa wananchi wetu kwa sababu tu ya kukosa good plan katika miji yetu. Kwa hiyo ESRF, mimi nawapongeza sana kwa hili jambo mlilokuwa nalo. Lakini taifa letu hili leo hii unavyojielekeza, kwanza ukiangalia kwa mfano jinsi mwenendo wa serikali ya awamu ya tano inavyofanya, ukiangalia swala zima la uwekezaji wa nishati ya umeme, ukizungumza swala zima la umeme wa REA unaenda mpaka vijijini, miji midogo inakuwa. Ukiangalia uwekezaji wa swala zima la ujenzi wa barabara mbalimbali, bila kuwa na mpango mzuri kazi wa kuwahi mapema na kuweza kuharakisha kutengeneza mambo vizuri, inawezekana tukaishi katika maisha yasiyokuwa sawa sawa. Mabadiliko haya makubwa, na mimi niombe kikosi kazi kilichofanya hii kazi baadaye sasa twende kwa vitendo zaidi katika kila wizara. Mabadiliko makubwa yetu ya uwekezaji unaofanyika hivi sasa, hili jambo ni jambo muhimu sana la kuliratibu haraka na kulifanyia kazi.